Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
I thank God for Uhuru.
Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine,
Nasema heri Uhuru mara 100. Take me where you want to take me.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, aende kotini, aende hospitali, akienda kotini.
Hata kama ulisema ni mlevi, heri Uhuru mara 100.
Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki.
Unajua wananiambia oh, sijui nini, oh, sijui Moi, oh, sijui Moi. Moi alikuwa rais wa Kenya, vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya, vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya. Na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta, na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki, na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana, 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 hiyo ni upuzi.
Mtu ameshakuja police station, anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukujia maisha yako, pita na yeye. Ya? Hiyo kesi ingine hiyo mimi ndio nitasimamia.
Nani mwenye akili timamu ataunga mkono sema kwamba piga mtu risasi huwa?
Kipchumba Murkomen, you say you want to arrest me tonight, please just go ahead. I'm here, you know where I am. You don't even have to wait for this interview. You can come after this.
Takuja kubembelezwa? Unafikiria bunduki ni mandazi?
Bunduki yako ni ya kulinda maisha, sio ya kuchukua maisha.
Hiyo ni mambo ambayo kiongozi anasema tena mbele ya watu ya kamera, alafu anasema kwamba alielewa kwa njia mbaya. Alielewa kwa njia mbaya kivipi?
The people have had enough. This persecution of the community, this humiliation of the community is too much, and I don't think it's going to happen again.
And then this is not rocket science. You don't need a PhD from Harvard to know we are headed the wrong direction. You can see it is written all over the place.
Wacha nikwambie wewe William Ruto.
Sasa
You think our people are stupid for a second time?
Hebu tuwasikize wanasema nini.
Ile kitu naweza sema Kasongo alete pay bill tumchangie hiyo pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
Nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough.
Hao watu wanapanga hii maneno, tafadhali msitujaribu. Msitujaribu.
Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru?
Because yeye alifika kiwango when my people walimpigia kura, akafikiria yeye ndio kiongozi ya watu ya mlima. Na tulimuonea huruma tu kwa sababu tuliambiwa yeye ni mtu ya Mungu, yeye alilia, oh, alikuwa anafunga kuku, akatudanganya mpaka hao mabishop akadanganya kila mtu. Sasa akafikiria yeye ni mwerevu kuliko kila mtu.
Hii madharau na kiburi ni ya nini?
Please, I have come with one message. Please, my people, this thing is done, is finished. Only one thing, let's stay together.
Tuache ukabila, tuache chuki, tuache kiburi, tuache madharau.
Walipewa kazi kubwa ikawashinda. Hawajui kukaa vizuri na wananchi, hawajui kukaa vizuri na viongozi wenzao. Sasa wanarandaranda huko wakiongea mambo ya upuzi kama wenda wazimu.
Juzi wamechoma mali ya wananchi, supermarket imeporwa.
Askari juu walikuwa watatu wakarushiwa mawe, hawangezana na hiyo umati juu watu walikuwa wengi, na watu wenye walikuwa hapo si watu hapa Kangema, wachache tu ndio walikuwa hapa Kangema. Wao wote walikuwa watu wametoka mbali, juu si watu. Mimi nimekaa Kangema for more than 20 years na siwezi shindwa na mtu mwenye ako hapa town. So hao ni watu wenye waliletwa na kutoka mahali pengine, na waliletwa kitu kama saa 12:30, lakini hasa demonstration ilianza kitu kama saa 1:30, of which mimi najua kama kulingana na laws of Kenya, demonstration ama hiyo mambo ya kudemonstrate inafaa kuanza saa 2 inaisha saa 11.
Bwana wewe unatuma watu hapa na mapanga. Aende. Aende.
Why do you destroy the property and the livelihoods of your own community, Mr. Speaker? Mr. Rigathi Gachagua.
Miaka niko nayo sasa, mimi naweza badilika nianze mambo ya uongo? Kama mtu wako na shida mimi kuongea ukweli, alaumu wazazi wangu ambayo wamepumzika. Walinizaa na kunilea na kunifundisha kuongeaga ukweli.
Anaringa na bibi yake.
Kama nyinyi mtaki kutembea na mabibi zenu, it's up to you.
Anasema unaona bibi yangu yuko hapa.
William Ruto hakutaka nitembee na mama kanisani akiweko. Nikionekana mimi niko na bibi na yeye hana, picha si mzuri.
Mnapenda utamu ama hamtaki?
Ati hakuna kuingiza na kutoa. Mnaingiza inakaa ndani.
I push it in. She start to shout.
Eh?
Dr. Ringding.
Eh?
You're terrible.
Oh my goodness.
Wewe rais, tembea vile unataka. Watu yako watembee vile wanataka.
Wale wako na mabibi nne waamue kama watatembea na wote pamoja ama moja moja.
Tafadhali mimi naomba nyinyi munisaidie, huyu mtu atakuja kuniumiza.
Rushia au tear gas.
You want me to go?
Eh.
What do you mean by Ruto must go?
Eh?
How do I go?
Kuna mtu hana kwao.
President anasema kwamba sijui niende aje, uende aje, ulikuja aje kwani usiende?
Naweza sema Kasongo aleta pay bill tumchangie pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
How do I go?
Iko mtu hana kwao.
Hiyo si uulize ile kitu ambaye aliyoko tulimpatia kibarua akae miaka 5 na amelemewa kwa mwaka wa 3 aende.
I have accepted it is one term.
Mahali ulitoka nenda hapo. Hatutaki story yako na unastahili. Ulitoka Sugui, sijui ni Sugui ama ni Sugua. Wewe nenda ukaa huko, utapanda ile kitu utapanda.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi.
Anybody giving instruction to a police officer that, oh, kama mtu nakaribia police station piga risasi. My shame. Shame on you.
Kasikianga tu sauti. Toa. Hiyo sauti kuangalia nimeshandwa, niko na risasi.
Sasa wewe
tell me how you want me to go.
Simple and clear. Si story nyingi tunasema tukiongea tu, oh, unataka niende wapi? Unataka kuja wapi? Kwani ulikuwa umetoka wapi ukija?
Unasema wewe ni mtu ya nyumbani.
Mimi ni mtu ya Meru.
Alafu unaenda nyumbani unapiga watu wenu.
Mtu ameshakuja police station, anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukujia maisha yako. Pita na yeye. Hiyo kesi ingine hiyo mimi ndio nitasimamia.
Yes.
Alafu unasema wewe ni mtu ya nyumbani.
Anatupiwa mawe polisi, anataka kuua polisi. Ati atakuja kubembelezwa? Unafikiria bunduki ni mandazi?
Wewe uko na nguvu mingi sana, ungeambia polisi wapige risasi juu kwa sababu ni watu ya nyumbani. Lakini wewe unaambia watu polisi muelekeze tear gas kwa hii watu ya nyumbani wajue mimi ni mkubwa. Si lazima upige watu tear gas wajue ni mkubwa, wanajua tayari.
What do you mean by Ruto must go?
Si lazima watu wakule tear gas wajue wewe ni mkubwa.
How do I go?
Please, can you do your work? Yeah, mimi hiyo maneno ya vifo hapa sitaki.
Violence will not. Anarchy will not. It will not sort out our country. Let us not fool ourselves.
Wewe Kasongo. Wewe Arap Mashamba. Wewe muongo. Wewe mwizi.
2027 is too far. I have accepted it is one term.
Asante sana.
Honorable Rigathi Gachagua is the one who directed goons he mobilized.
The media of this country, Mr. Speaker, will tell you the demonstrations were organized by Gaucho. They will tell you the demonstrations were organized by Sakaja. They will not tell you the real culprits.
Destroy my property in Kikuyu in the name of revenge.
If the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition?
Kamata wote.
Yeah, if you have facts about it, you are saying so and so is funding this, so and so is funding. Why are you telling us the story?
Acha nirudie. Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly. Tumekubaliana? Hiyo haiwezekani. We cannot have a nation that is run by terror. We cannot have a nation that is governed by violence. We cannot.